Leo nimekuletea ule usiku wa simanzi pale Roma, usiku ambao ulikuwa ni wa kutisha zaidi kwa mashabiki wa AS Roma. Ilikuwa ni mwaka 2017 Mei 28, kipindi ambapo mashabiki wa AS Roma walikuwa kabisa wataki mchezaji kipenzi wa timu hiyo atoke hapo AS Roma. Ni mchezaji ambaye amekwisha wahi kukataa ofa kutoka pale Real Madrid, kipindi hicho Real Madrid ikiwa na wachezaji mastaa kama Zinedine Zidane pamoja na Luis Figo, kipindi hicho ikitengeneza ule umaarufu wa Galacticos. Ni mchezaji ambaye amekwisha wahi kualiza zaidi mashabiki wa AS Roma na kuwatia simanzi zaidi. Ni mchezaji ambaye amezaliwa Italia huko Roma ule mwaka 1976. Huyu si mwingine ni Francesco Totti, mchezaji ambaye amekataa ofa nyingi duniani akitaka tu kuwa mshujaa wa pale AS Roma. Kumbuka huyu alishawahi kuwa nahodha pale AS Roma. Mwaka 2006 alishinda kombe la dunia akiwa na timu ya taifa Italia. Alifunga zaidi ya magoli 290 akiwa na timu ya AS Roma. Ule mwaka 2000 mpaka 2001 alibeba kombe la Serie A akiwa na timu hiyo ya AS Roma. Lakini ule mwaka 2007 alibeba Golden Boot katika ile michuano ya Europa, na hapa ndipo mashabiki waliamua kumpa jina la utani la Kapitano kwa sababu ya uongozi wake mkubwa ndani ya Roma. Huyu ni mchezaji ambaye amekushawahi kufanya makubwa toka kustaafu kwake. Hakuna tena mchezaji mwingine ambaye amekushawahi kufanya kama ambayo amekushawahi kuyafanya yeye. Tambua ya kwamba Francesco Totti akiwa AS Roma, mashabiki walikuwa wanampenda yeye zaidi kuliko hata viongozi. Viongozi wa AS Roma walikuwa ni nani? Ule mwaka 1993 mpaka 2008 AS Roma ilikuwa ipo chini ya Francesco Sensi. Huyo ndiye alikuwa rais maarufu zaidi wakati wa Totti, lakini Totti aliweza kumfunika. Mashabiki walimkubali zaidi namna ambavyo alikuwa akifanya uwanjani. Ule mwaka 2008 mpaka 2011 AS Roma ilikuwa iko chini ya Rosella Sensi. Huyu alikuwa ni binti wa Francesco Sensi. Alichukua nafasi baada ya baba yake kufariki dunia, lakini mashabiki wa AS Roma wakupeleka moyo wao wa Rosella Sensi, moyo wao ulibaki zaidi kwa Totti. Mimi ni Elisante Mwanga.